We wadau na wadaku, uchawi ni real, uchawi uganga ni real. Hey. Familia ya Tony Ndiema wamefichua siri ingine enye hakuna mtu alikuwa na expect kuhusu Tony Ndiema kifo yake. Ninawaambia familia yake wameamua kuexpose ni nini exactly iliua Tony Ndiema. Kando na sumu yenye tuliambiwa na pale na daktari alisema ni sumu alikulishwa, kumbe tena kuna vitu zingine pia zilichangia pia hiyo sumu kukulishwa. Ogopeni celebrities guys, ogopeni hawa musician, hawa mnaonanga wana dance dance hapa. Ninawaambia kuna msanii ametajwa kwa hiyo group and imeshtua kila mtu. And I am telling you, familia yake wameamua kuenda kufanyia huyu kijana ile kitu wanafanyianga watu kimila. Amefanyiwa kimila na imejulikana kabisa ni nini ilimuua. Hey, mambo inazidi kuchemka guys. Mambo inazidi kuchemka, mambo inazidi kuwaka moto, mambo inazidi kuwaka, yani mambo inazidi kukua mwecheche kila mahali. Cause huyu jamaa alicollapse tu, alikufa kifo ingine kama ile ya Ilagosa wa Ilagosa. Alianguka tu paa kwa stage na akakufa. Na akapelekwa hospitali kidogo na akakata tu roho. Na the last words zenye alisema, aliambia mtu kama amempeleka PA wake, itakushangaza. Itakushangaza guys. Itakushangaza. Na before a collapse, before apande stage, inasemekana alipitia mahali akapewa chakula specific, akapewa chakula specific food na specific person. Huyu mtu inasemekana ni msanii mwenzake, ndiye ilikuwa akule kwa hiyo hoteli, akasema hasikule hapo, atamletea chakula kutoka nje. So inasemekana after kule chakula ndiye akaenda akaisha nguvu, aka collapse pale kwa jukwaa akiimba. Hiyo sio kesi, kesi sio hiyo guys, relax, relax. Sasa familia yake after Tony Ndiema kukufa, cause alikuwa ndio breadwinner kwao. Alikuwa ndio mtoto ametegemewa kwa familia yao. You guys unajua vizuri sana kuna watu ukianza kuwaka tu hivi kwa familia, familia inaanza kuwaka, lazima utaangushwa chini. Lazima. Either ni family members ama anyone lazima kuangusha chini sababu kuna roho mbaya. Na ni watu wengi sana wakiataka Prince Indah, wakisema ati Prince Indah ameua nani, ameua Tony Ndiema, sijui ni nini. Sio Prince Indah. Tony Ndiema mwenyewe kuna interview alifanya hivi recently, akiulizwa kama wasanii wamemsupport, wasanii wenzake wa Ohangla wamemsupport. The first person Tony Ndiema kumtaja alikuwa Prince Indah. Ndiye alitajwa kwa hiyo list. Akasema Prince Indah amekuwa supportive sana kwake. Yani amekuwa very supportive yenye hata hizi explain. Amekuwa akimsupport, akimpea paka pesa zingine ya kuenda hizo ma shoots, akimpea paka pesa zingine ya kuenda kushoot video, saa zingine kama ana pesa anamwambia, juu alikuwa amemwambia mimi nitakuwa nitakusupport mahali nitaweza. Ukiwa na shida niambie. So akienda kulemewa mahali ya hizi pesa za kushoot video, Prince Indah alikuwa anampea pesa. And you guys knows very well Prince Indah alikuwa ni msanii mkubwa na pia alisaidiwa, anasemanga mara mingi pia mimi nilisaidiwa na nikafika hapa. Sasa mwenye amefanyia huyu kituko ni msanii mmoja. Msanii mmoja tu huko kwa huko wa Wajaluo ndiye amemfanyia hii. Ndio nyota huyu kijana ilikuwa imeanza kushine kama ile ya Prince Indah. Mimi inaanza kushine pole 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 pole, ikafika kama sasa ikablow, ikakuwa sasa nyota kubwa yenye mtu haiwezi zima. So alimwangalia kwa ulimwengu wa kiroho guys, na kwanza life ni spiritual guys. Life ni spiritual. Hey. Sasa huyo mtu inasemekana alienda kwa waganga. Inasemekana huyo mtu alienda kwa waganga na akaua mpaka huyo mtu. Na hata video ziko hapa. Hata kuna mjaluo mmoja amesema, na huyo mjaluo anasema anajua mpaka huyo mtu anaenda kwa waganga na huyo msanii. Hebu sikiza hii video.
Wanamuziki kutoka Luo Nyanza, wale wanamuziki ambao wanaimba hii muziki ya Ohangla Luo Music. Okay, habari ndio hii. Tony Ndiema amekufa juzi. Na Tony Ndiema tuliona venye alikufa. Aliteseka sana before akufe. Yaani hakukufa kifo yake. Wajaluo wanasema ati okoto tone. So, kuna habari yenye Tony Ndiema aliongea kwa interview fulani kama bado hakuwa amekufa. Na alisema vizuri ati kuna watu tano walimwendea kwa mganga, wanamuziki tano walimwendea kwa mganga. Sasa kuna fununu ya kwamba huyu mganga ameshapatikana. Na huyu mganga ameshatoa majina ya wasanii watano wa Luo Music Ohangla. Na hao wasanii Na hao wasanii ni watu wenye wanajulikana sana na walikuwa wanajifanya wao ndio marafiki wa Tony Ndiema. Sasa nataka kuambia hao wanamuziki kwa sababu already kuna jina zenu ziko, tushaambiwa jina zenu ziko, na before tusome hizi jina tunawapia nafasi ya kama 24 hours. Jitokeze tu, kwa sababu ule mganga amesema kila, jitokeze useme wewe ulienda kufanya nini kwa mganga. Jitokeze uanze kujitetea, kwa sababu ni kubaya. Hatutangoja mkuje. Kama mtaki kuja pia ni sawa, but sisi hatutangoja mkuje. After 24 hours sasa tutakuwa tunaambiwa jina, tunakukujia. Tunaambiwa jina, tunakukujia. Wewe jitokeze haraka, jitokeze mapema mapema, utuambie nini ulienda kutafuta huko kwa mganga huko Kitui. Kwa sababu already majina zenu mmeshasikia mfununu, majina ziko. Mnataka kutuambia mbona mmeua Tony Ndiema? Mbona? Na tutawaekelea hadi Abenija Chiga aliuawa, ni nyinyi tu bado. Nani aliuawa anaitwa Dogo Ndogo Jara aliuawa, bado tu ni nyinyi. Nani aliuawa Umwabese, bado tu ni nyinyi. Hata Lady Maureen mwenye alikufa juzi bado tu ni nyinyi. Mnataka kutuambia mbona mnaua wenzenu na nyinyi mnataka mkue uhai muendelee kuimba. Mtatuambia mbona? Sasa jitokeze mapema mapema uanze kujitetea, useme ni nini ulienda kutafuta huko kwa mganga huko Kitui.
Umejisikilia mwenyewe na masikio yako mwenyewe, kumbe ni wasanii tano walienda kwa mganga. And I am telling you mambo inazidi kukua mbaya cause hii familia yao imeenda kwa hizi nini zenye wanafanyanga vimila, ndio ikawaambia ni walienda kwa, kuna mtu alienda kwa mganga na huyo mtu ndiye alishinda, huyo mtu alishirikisha wengine. Unaona wengine hao sasa, unaona kuna kama wasanii watano. Huyo mmoja wao ndiye aliincite wengine wakaenda wote kwa mganga. And inasemekana ukienda kwa mganga unachukua nyota ya mtu, ama usipochukua nyota yake unamuua tu. So huyu aliuliwa, na umesikia ametaja hata wasanii wengine hapo mbele. Hao wasanii wengine pia waliuanga hivyo tu. Mtu anaenda kwa stage ana collapse anaanguka. Ana collapse anaanguka, na mambo imezidi kukua mingi. Na huku unaona Jaluo wanazidi kuisha. Hata pia Waluhya pia wanauananga. So Waluhya hiyo ndivyo Waluhya Ilagosa. Ndio alikuwa ameanza pia kushine kidogo tu hivi akauawa. Aya, na wengine wengine na wengine na wengine. Wataki mtu ashine, yani hawa vigogo wamekaa hapo juu, kwa sababu wanataka wakae hapo juu forever. Hawa vigogo hawa wanataka wakae hapo juu, wataki kuteremka chini. It is very bad and very wrong. Nimeona watu saizi wenye huyu jamaa amekufa, ndo sasa mnakimbia kwa nini kwa page yake kwenda kujifanya mnamfollow. Wakati alikuwa anaambia mfollow, amko mnafollow hata chochote. Wasanii wenyewe au wasanii wenyewe wenye unajua venye ni pretenders. Same same wasanii ndo wanampost kila siku. Mtu akiamka, oh Tony Nyadu, Tony ulikuwa mzuri, you were our star, sijui nini nini. Na wao ndo wamedim hiyo star mpaka wamedim mpaka wakaidim mpaka kwa kaburi. Guys, nawaambia kila siku, ogopeni hawa wa celebrities. Wengine ni wachawi. Wengine wanapenda tu kuona mwingine akianguka, wapendi kuona mafanikio ya mwenzao. He, we mimi venye niliongea mimi hapa I'm shocked cause hata siamini, yani siamini, I don't believe my eyes, I don't believe what I've just seen. Guys, blessings.